Ya kupaki na kutoka.
Ubora wa kuegesha mabasi hayo kwa utaratibu wa kuangalia mbele ili kulinda usalama ukagusiwa.
Lakini kwa vile hapa tayari kumeshatengenezwa miundombinu ya kisasa na ni mizuri, nafikiri tutatengeneza tena mfumo wa base kwamba hatutaweza kupaki gari hizi kama mnavyoziona, kwa sababu kuna gari za Mbeya, kuna gari za Arusha na gari za Mwanza na gari za Songea na gari za Mtwara na Lindi.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Kwingineko, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango ameagiza mabaraza ya madiwani kote nchini kuhakikisha kuwa fedha za miradi zinazotumwa na serikali katika maeneo yao zinasimamiwa vizuri ili kuleta tija ya maendeleo ya jamii. Dr. Mpango ametoa rai hiyo katika kata ya Mnanila mkoani Kigoma wakati akiwashukuru wananchi kwa kumchagua yeye kwa kura za kishindo na Rais Dr. John Magufuli wakati wa uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni. Dr. Mpango amesema serikali haitasita kuchukua hatua kali kwa watumishi wa umma watakaohusika kwa namna yoyote ile kujihusisha na vitendo vya ufisadi, ubadhirifu wa fedha za umma, rushwa na uzembe utakaosababishia serikali hasara.
Lazima wilaya yangu ya Buhigwe iwe ya mfano. Waliozoea kudokoa dokoa hela zenu, waliozoea zoea sijui mradi gani, si wa ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, hospitali yetu ya wilaya, wakanunua vitu ambavyo sio hela hiyo iliyoletwa, wakae chonjo. Kawaambie TARURA, nataka kuona barabara hii ya kutoka hapa kwenda Heri Mission inapitika wakati wote. Acheni tukafanye kazi ya kutafuta lami, si kilomita 2 tu. Najua kuna kazi imeshaanza, niliwaambieni ujenzi wa barabara hii kwenda Buhigwe, Kasulu na kwingineko. Tulichomekea mradi wa maji kwa ajili ya eneo hili la Manyovu. Kwa hiyo ahadi yangu ya pili ni kuhangaika na maji, tatizo la maji kwa ajili ya Mnanila na tarafa nzima ya Manyovu.
Mpango ameahidi kuwa wizara yake imejipanga kutekeleza ahadi iliyotolewa na Rais Dr. John Magufuli kuhusu kuboresha maslahi ya watumishi wa umma ikiwemo nyongeza mishahara yao ili kuboresha na kukuza kipato chao. Dkt. Mpango amewaahidi wakazi wa wilaya Buhigwe mkoani Kigoma kwamba atatekeleza ahadi zote alizozitoa wakati wa kampeni na zile zilizoko kwenye ilani ya CCM, lakini kwa kuanza ameyapa kipaumbele masuala mawili ambayo ni ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 2 inayoelekea kwenye hospitali ya Mission ya Heri pamoja na kutatua changamoto sugu ya maji katika tarafa ya Manyovu. Waziri Mpango amewataka wakazi wa jimbo la Buhigwe wa mkoa wa Kigoma kwa ujumla kuchangamkia fursa ujenzi wa meli mbili mpya pamoja na meli nyingine mbili za MV Sangara na MV Liemba zitakazokarabatiwa na kufanya safari zake katika ziwa Tanganyika ili kukuza biashara na kujipatia kipato. Tukiangazia taarifa nyingine, zaidi ya vijana 600 mkoani Simiyu wanatarajiwa kunufaika na ajira za muda msimu huu wa kilimo baada ya kupata mafunzo ya matumizi sahihi ya viuatilifu kwa ajili ya kukabiliana na wadudu wasumbufu wa zao la pamba wanaoshambulia vitumba vyake na hivyo kupunguza uzalishaji wa zao hilo. Vijana hao wameyasema hayo katika mafunzo yaliyoandaliwa na Gatsby Africa kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti wa udhibiti na viuatilifu TPRI yanayofanyika katika wilaya zote za mkoa wa Simiyu. Taarifa zaidi na Pasco Michael kutoka Meatu mkoani Simiyu.
Matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu katika zao la pamba yamekuwa yakipunguza uzalishaji wa zao hilo na hivyo vijana mkoani Simiyu kuamua kujitolea kunusuru hali hiyo.
Tulikuwa tunafanya kienyeji, ila kwa sasa pana ujuzi wa hali ya juu sana ambao tumeupata, mfano aina za wadudu, ni wadudu gani na ni dawa gani, na hata namna gani ambavyo tulivyokuwa tunaweza kuiathiri mazingira yetu.
Kuhusu upuliziaji, nitapulizia shamba langu na la watu, nitajipatia fedha.
Tumekuwa na ule uwezo wa kujiamini kwa maana ya kutambua kile ambacho wasambazaji wanavyotakiwa wasambaze viuatilifu kwa vipengele ambavyo vinahitajika.
Ili kukabiliana na changamoto hizo, shirika lisilo la kiserikali la Gatsby Africa wamekuja na mpango mkakati wa miaka 5 wa kuongeza tija ya zao la pamba.
Kwa wakulima wale ambao hawajafikiwa na hawa vijana, utaangalia tija bado iko chini, takriban kilo 175 mpaka 200. Lakini kwa wakulima ambao tumeweza kuwatembelea msimu huu ulioisha, waliopata huduma kwa hawa vijana, tija imeongezeka kutoka kwenye kilo hizo 250 mpaka wamefikia wengine 600, 700.
Katibu tawala wa mkoa wa Simiyu Miriam Mbaga amesisitiza uadilifu wakati wa utekelezaji wa zoezi la upuliziaji dawa katika mashamba ya wakulima.
Tusifanye udanganyifu kwa wakulima. Utakapomdanganya mteja wako, kesho hatorudi tena kwako. Na sisi kama mkoa tunaona fahari kwamba tunao vijana 664 tumewaanzishia kazi au tumeongeza thamani kwenye kazi walizonazo.
Nini matarajio ya taasisi ya utafiti na udhibiti wa viuatilifu nchini na ofisi ya kilimo ya mkoa wa Simiyu baada ya mafunzo haya?
Na wenyewe wamekiri kabisa kwamba zoezi hili la unyunyiziaji wa viuatilifu walikuwa wanafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba wataweza kwenda kufanya vizuri safari hii, kwa sababu tuna historia kwa mwaka jana tulifanya ya mafunzo kwa baadhi ya vijana na walifanya vizuri sana katika maeneo yao na kuweza kudhibiti visumbufu, isipokuwa mabadiliko ya tabia nchi ndiyo yaliweza kuleta tija ndogo katika zao la pamba.
Maana lengo ni kuongeza tija. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunatarajia tija itaongezeka sana, kwa sababu wakulima wengi watakuwa wameshapata elimu sahihi ya matumizi ya viuatilifu.
Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Ishara mimi kusogea hapa kwamba ni tayari kwa ajili ya kumkaribisha Stanley Ganzel kwa ajili ya kututaarifu taarifa mbalimbali ambazo zimejiri sokoni. Habari ya jioni Stanley.
Nzuri kabisa Shamim Macha.
Bila shaka kumesheni mengi leo sokoni.
Yako mengi. Kikubwa zao la mpunga ni chakula ambacho kinapendwa sana na watu hasa wa Dar es Salaam na sehemu nyingine. Kwa hiyo Benki ya Maendeleo ya Afrika ikaona, Benki ya Maendeleo ya Kilimo ya Tanzania imeona iwasaidie wale wa Ruvu waimarishe kuzalisha kwa wingi sana zao la hilo la mpunga ambao mchele ndio tunakula kila siku, ubwabwa.
Ndio. Kuzalisha ile ubwabwa, tunapata ubwabwa. Na mtazamaji, tukae tayari kwa ajili ya kuelekea sokoni ambapo Stanley atatupitisha huko.
Naam, karibu sokoni na mimi ni Stanley Ganzel. Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB imekipatia chama cha ushirika wa umwagiliaji wa mpunga Ruvu Chauru mkopo wa shilingi milioni 480.2 kwa ajili ya kuimarisha kilimo cha umwagiliaji wa mpunga katika skimu ya Ruvu mkoani Pwani. Mkurugenzi wa fedha wa benki hiyo Derrick Rugamala amesema benki hiyo imetoa mkopo huo wenye riba nafuu kuhamasisha kilimo cha umwagiliaji nchini. Mwandishi wetu Joseph Chiwale ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kuzia. Chama cha wakulima. Zoezi la utoaji wa mkopo kwa wakulima wa chama cha umwagiliaji Ruvu limeongozwa na mkurugenzi wa fedha wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Derrick Lugamara, ambapo pamoja na mambo mengine amesema lengo la benki hiyo kutoa mkopo huo kwa wakulima ni kuhamasisha kilimo cha umwagiliaji nchini.
Tuliona ni vyema sana tuanze na changamoto ambazo ni za haraka sana tuweze kuzitatua. Kwa changamoto ya kwanza ilikuwa ni ya kupata matrekta na vifaa vya kutumika katika kilimo, ambavyo hilo leo tutakabidhi matrekta mawili na vifaa vingine leo siku ya leo.
Amesema mkopo huo utatumika kwa ajili ya kununulia pembejeo za kilimo ikiwemo trekta 2, chabangio 2, majembe mawili, mbegu ya mpunga tani 36 pamoja na mbolea kupandia na kukuzia. Akikabidhi hundi ya mkopo huo kwa mwenyekiti wa bodi ya chama cha wakulima Ruvu Chacha Sadala, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema uwezeshaji wa mkopo huo utaenda kuongeza uzalishaji wa mpunga katika skimu ya umwagiliaji Ruvu, jambo ambalo litaongeza pia uhakika wa upatikanaji wa chakula katika mkoa wa Pwani.
Uwezeshaji wa mkopo huu wa TADB wa Chauru ni wa kupongezwa na unakwenda kuongeza uzalishaji wa mpunga.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya chama cha wakulima Ruvu Chacha Sadala amesema pamoja na kupatiwa mkopo huo, bado skimu hiyo ya umwagiliaji Ruvu inakabiliwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu pamoja na uvamizi wa shamba hilo unaofanywa na baadhi ya wakazi wa vijiji jirani. Joseph Chiwale, TBC, Pwani.
Nashukuru sana Joseph Chewale, lakini bado tunaangalia uchumi wa kilimo na sasa tunaelekea katika mkoa wa Songwe. Serikali mkoani humo Songwe imewahakikishia wadau wa kilimo ushirikiano ili kuzibaini na kutatua changamoto zinazokabili sekta ya kilimo na kujenga mazingira wezeshi yatakayopelekea kilimo kukua na kuchangia katika pato la taifa. Akizungumza mara baada ya kufungua mkutano uliowakutanisha sekta ya umma na wadau wa kilimo kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, mkuu wa wilaya ya Mbozi John Palingo amesema serikali itashirikiana na sekta binafsi katika kutatua changamoto kwenye sekta inayoajiri zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania.
Zitaihusu serikali tutazifanyia kazi ili kutoa fursa kwa sekta ya kilimo kuendelea kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.
Wake meneja wa kongani ya Mbarali kutoka SAGCOT Tula Mlonge amesema SAGCOT ipo kwa lengo la kuwezesha wakulima kuunganishwa na watoa huduma mbalimbali za kilimo ili kukifanya kilimo kuwa na tija, ikiwa ni pamoja na kuwaunganisha na masoko ya ndani na nje ya nchi, hususan katika soko la SADC.
Pamoja tumeweza kuangalia ni changamoto gani zilizopo na changamoto gani ambazo zinaweza zikawa fursa ili tuweze kufikia lile lengo letu la kuweza sisi kama Southern Highlands au Nyanda za Juu Kusini kuwa lango la SADC na kuweza kusafirisha bidhaa zetu ambazo ziko bora kabisa.
Chuo cha Kodi kimesema kipo katika mazungumzo ya ushirikiano na mamlaka ya mapato ya nchi za Sudan na nchi ya Komoro ili kiweze kuwasaidia kupiga hatua katika kuimarisha mfumo wa ukusanyaji wa mapato. Ameeleza hayo mkuu wa chuo hicho Profesa Isanya Jairo jijini Dar es Salaam wakati akitangaza mahafali ya 13 ya chuo hicho inayotarajiwa kufanyika Novemba 27, huku akibainisha kuwa nchi hizo zimeomba kuwezeshwa na chuo hicho ikiwa ni baada ya mamlaka ya mapato nchini Tanzania kupiga hatua katika suala la ukusanyaji wa mapato.
Makamishna wakuu wa mamlaka za mapato za Sudani ya Kusini na Komoro wamekuja hapa nchini kuhudhuria mahafali haya, lakini pia kuja kufanya mazungumzo na sisi kuona namna ambavyo tunaweza kuendelea kuwasaidia katika kukuza uwezo wa watumishi wao na kuwezesha kuendesha mamlaka zao za mapato vizuri.
Profesa Jairo amesema kuwa takribani wanafunzi wa ndani na nje ya nchi 389 wanatarajiwa kutunukiwa vyeti vya usimamizi wa forodha na kodi. Taasisi ya Nuru ya Taifa Tanzania imeandaa semina kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam inayolenga kuwawezesha wanufaika wa mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri nchini kutumia mikopo hiyo kwa lengo lililokusudiwa kwa kuanzisha miradi yenye tija. Akizungumza na TBC Sokoni, mwenyekiti wa taasisi hiyo Gadiel Lamek amesema kuwa wameandaa semina hiyo ikiwa ni baada ya baadhi ya wanufaika kupata ugumu katika kurejesha fedha, lakini pia baadhi yao kutokuwa na elimu ya kutosha ya usimamizi wa fedha.
Kusudia labda akope fedha kwa ajili ya kufuga kuku, lakini zile fedha akishazipata, kumbe ni mpango wamejikusanya watu ambao sio walengwa kabisa, wameweka mkakati wao na mipango yao miovu, wameenda wamepata zile fedha afu wamezigawana, afu zinaishia mikononi mwao, afu manispaa au halmashauri zinakosa kule, zile fedha zinakosa kurudi kule. Kwa hiyo unakuta ni jinsi gani sasa kwamba wanaweza wanatengeneza mazingira ya kuisababishia serikali hasara kupitia halmashauri na manispaa na majiji.
Semina hiyo inatarajiwa kufanyika tarehe 27 na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa katibu wa CCM Dr. Bashiru Ally. Benki ya Azania imezindua huduma ya kadi ya Visa kwa wateja wake ambayo ni kadi ya kawaida yani classic na zile za daraja la juu Infinite ambazo zitawezesha wateja wa benki hiyo kufanya miamala popote duniani. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Charles Itembe amesema kwa kutumia kadi hizo wateja wa benki hiyo pia wanaweza kufanya manunuzi kwa njia ya mtandao na kufanya malipo kwenye maduka mbalimbali.
Kwa kuwa katika hatua hii ya Tier 1 pia basi lazima tuwe na bidhaa ambazo zinaendana na ukubwa huo.
Na leo hii basi tunakwenda kuzindua bidhaa nyingine ambayo itakuwa inafanana na ukubwa ambao tulionao.
Mkurugenzi mkuu huyo pia ameongeza kuwa benki hiyo imewekeza katika teknolojia ya kisasa katika mfumo wa Oracle FlexiCube toleo la 12.4 ambao ni la kisasa zaidi na ndio uliowezesha kuunganisha benki hiyo na huduma ya Visa. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC imewataka viongozi wa vyama vya ushirika vinavyojihusisha na kilimo cha zao la mchikichi mkoani Kigoma kuhakikisha wanatunza na kuendeleza zao hilo na kuachana na dhana ya utegemezi wa kila kitu wafanyiwe na serikali. Akizungumza na viongozi wa AMCOS wakati akikagua vitalu vya miche ya kisasa ya michikichi aina ya Tenera, naibu mrajisi wa vyama vya ushirika kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania Charles Malunde amesema tume haitakuwa radhi kuendelea kuwa na viongozi wanaoendekeza tabia ya utegemezi.
Tunaotoka nao sasa hivi na ambao tunaacha kwa kiongozi mrajisi msaidizi wa mkoa ni kuhakikisha sasa hizi AMCOS zinachukua jukumu kubwa la utunzaji wa hii miche.
Upande wa viongozi wa vyama vya ushirika wamesema kwa sasa vyama vyao vimejikita kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuchangamkia fursa ya kilimo cha miche ya kisasa ya michikichi. Na kwa taarifa hiyo sasa ndio inatupeleka kupata viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa bei ya jumla kama ilivyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania.